Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Story kubwa tunafahamu kwamba ni pre-season ambayo klabu ya Simba Sports ambayo inaifanya, na hii ni kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa, I mean CAF Champions League, ambayo tunasema kwamba ni klabu bingwa barani Afrika, lakini pia NBC Premier League na michuano mbalimbali ikiwemo CRDB Federation Cup, Mapinduzi Cup na vikombe mbalimbali. Sasa Uhondo TV tumeona tuweze kuletea taarifa ambayo inahusu namna ambavyo mazoezi yanaendelea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kile ambacho kimekuwa kinaendelea katika nchi ya Misri. Tunafahamu kwamba Simba ipo nchini Misri, lakini story kubwa ni wachezaji ambao wamesajiliwa kina Jonathan Sowah, watu wakina Mohamed Ali Bajaber, wote ambao wameongezeka kwa kiasi kubwa, wakina Musa Abraham ambaye ana uwezo mkubwa, Morris Abraham ambaye ameonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, namna ambavyo unaona wachezaji wa Simba Sports Club ambao wapo kwenye maandalizi kwa kiasi kubwa, namna ambavyo amekuwa anafanya mazoezi, lakini lazima urespect kile kitu ambacho amekuwa anakifanya kina Kibu Dennis ambaye ameonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa, lakini pia wote ambao tunawashuhudia kina Jean Charles Ahoua, Jonathan Sowah pia tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo wa kupambana kujua lakini vitu gani ambavyo anavifanya. Lakini pia sio Jonathan Sowah peke yake ambaye naweza nikamzungumza, lazima uangalie maybe mtu kama Jean Charles Ahoua pia attack midfielder klabu ya Simba Sports ambaye amekuwa kwenye mwendelezo wa kufanya matukio mbalimbali, lakini pia uwepo wa Morris Abraham miongoni mwa mchezaji ambaye anaimba kwa kiasi kubwa kwamba anaweza akawa tishio ndani ya kocha cha Simba Sports Club. Lakini pia lazima uheshimu Rushine Luke ambaye amesajiliwa kutokea katika kikosi cha Masanda Wanda Mamelodi Sundowns, lakini pia wakina Ladack Chasambi ambao wamekuwa kwenye ubora kwa kiasi kubwa kujua vitu gani ambavyo wanavifanya. Lakini pia angalia ule uwepo wa Joshua Mutale ambaye na mwenyewe amekuwa anafanya defense angles performance kwa kiasi hicho. Kwa hiyo unaona kwamba wachezaji wa Simba Sports Club warm up ambao wamekuwa wanaifanya, lakini pia maandalizi makubwa ni kitu kikubwa sana ambacho unaweza ukaisifia, lakini pia inabidi uisifie hata uongozi wa Simba Sports Club kulingana na vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wanavifanya. Of course tunaamini kwamba Simba Sports Club wamesajili wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kaisaidia team maybe kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na wao maybe umeonyeshwa na mfadhili wa Simba Sports Club Mohamed Dewji au Mo, ambaye na mwenyewe kuna moments mbalimbali ambazo amekuwa anazifanya, lakini pia lazima usifie hata wachezaji ambao wamesajiliwa, kwa sababu tunaamini kwamba ni wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kaisaidia klabu ya Simba kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Akina Ladack Chasambi, namna ambavyo unaona ule ubora ambao amekuwa nao, lakini pia different moments ambazo wamekuwa wanazifanya, lakini kujua vitu gani ambavyo wamekuwa wanavifanya. Lakini kikubwa ambacho naweza nikakizungumza ni uwepo wa mtu kama Jonathan Sowah, kwa sababu ni mchezaji ambaye watu wengi wanatamani kuweza kuona kitu ambacho anaweza akakifanya, kwa sababu Sowah alishawahi kupita kwenye club maybe ya Medeama, lakini pia msimu uliopita 2024-25 alikuwa kwenye kikosi cha Singida Black Stars ambao tunasema kwamba Singapore, moja kati ya timu ambayo imeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao imekuwa inaonyesha. Kwa hiyo Jonathan Sowah bado unaona kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho anakiprove akiwa ndani ya Simba, lakini bado unaona kuna na adaptations ambazo ameshaanza kuzika kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao amekuwepo. Lakini pia kwenye eneo la striking, angalia mtu kama Jonathan Sowah yupo, lakini Christian Leonard Ateba yupo. Angalia uwepo wa mtu kama Steven Desse Mukwala pia yupo. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Simba ya msimu ujao inaweza kuwa miongoni mwa timu ambayo inaweza ikawa tishio msimu 2025 2026, lakini kikubwa inabidi usupport kile kitu ambacho amekuwa anakifanya kocha wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba, na huu ni ubora ambao amekuwa nao. Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa Uhondo TV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanaendelea kupitia Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah.